Lakini ili ufike hapo lazima kuweko na uwekezaji kwenye madhabahu ya maombi. Tuombe, turudi kwenye kuomba. Jana niliwapa mfano wa mzee Krora. Alikuwa anapiga magoti saa 3 kamili usiku mpaka saa 11 asubuhi anaanza kuamsha watoto waende shule. Akiwa na Biblia amepiga magoti, anaomba, anasoma, anaomba, anasoma, anaomba, anasoma, anaomba, anasoma, anaomba. Hiyo ni akiwa likizo. Watoto wanasema akirudi nyumbani, hapa ameondoka miezi 6, amekwenda kuhubiri ndo amerudi. Hapo ndo baba amepumzika. Na haishangazi kwa nini ndani ya miaka 20 alikuwa na makanisa 5,000. Haishangazi, huwezi ukaomba hivyo alafu ukawa mchungaji wa kanisa moja moja lisilokuwa. Mzee Krora alikuwa amefika mahali anaomba na mtu. Anamuongoza sala ya toba mrevi. Akija kukaa naye wiki moja anamwachia kanisa na arifi. Wewe sasa hapo mpaka apitie madarasa ya waongofu wapya. Mnaona nini namna ambavyo mna process ndefu? Kwa sababu hakuna nguvu ya kuwabadilisha watu. Oh, akiokoka anapaswa apitie darasa la kulia wokovu, akimaliza aje darasa la ubatizo, akimaliza aje la ujazo wa Roho, halafu aanze kidogo kidogo aingie kwaya. Acha niwape siri. Mimi sipendi kutumia neno kwamba ninaomba, ila ninakuhakikishia kama ni mtu anayenifuatilia mitandaoni au wapi, kuna shuhuda mpaka ukiziona. Achana na hizo miujiza midogo midogo ya watu kutupa magongo, sijui nimevunjika nyonga. Achana, yani mimi miujiza yangu mikubwa ni mabadiliko ya tabia, ndio miujiza, kwa sababu hakuna x-ray ya moyo. Sijui nielezeje, hakuna operation ya kubadilisha moyo wenye dhambi au moyo wa msagaji au moyo wa jambazi au moyo wa shoga, haipo. Lakini mimi nina shuhuda, mtu anakufuatilia ili akutukane, akikusikiliza hadi anamaliza, yeye ndo analia kule chumbani, alikuwa amekuja akutukane. Mfano na ushuhuda mmoja, wakati ule nimekosoa mambo ya mziki, kuna mtu mmoja akanifuata ili aone huyu mchungaji ni nani mwenye kutukana tukana watu, akaja kunifuatilia. Baada ya mwezi mmoja akanifuata inbox akaniambia, mimi nilikuwa shoga, ninampenda yule mtu uliyekuwa unamtukana. Uliyekuwa unamtukana, yeye anadai nimemtukana. Lakini nikwambie, tangu nimesikiliza zile video, nilifuta video zote za ngono ya jinsia moja zilizokuwa zimejaa kwenye simu na laptop. Siwezi kuangalia, ninaweza kuomba. Nilijaa Roho Mtakatifu wakati nafuatilia masomo yako. Sasa unataka kuniambiaje? Sijamuombea. Mimi nikuhakikishie, mtu akinifuatilia ni mawili. Aache haraka sana kunifuatilia kwa sababu atabadilika. Hiyo ndo pona yake. Aache, akiendelea anabadilika, ndo bahati mbaya. Au aendelee kuniangalia awe wa tofauti. Ni mawili tu, uniangalie ubadilike, unisikilize ubadilike, au ukimbie kabla sijakubadilisha. Mimi sina maneno mazuri. Kwa sababu niligundua Yesu anayeomba, watu walikuwa wanasema wakayastaajabia maneno ya uzima yaliyokuwa yakitoka kinywani mwake. Sio maneno, sio somo zuri. Sio wakastaajabia notes nzuri. Sio wakafurahia namna alivyowasilisha vizuri, expositor mzuri, expounder mzuri, hamna kitu. Wakastaajabia maneno. Sehemu nyingine anasema alikuwa akihubiri, wakastaajabu kwa sababu alikuwa akihubiri kama mtu mwenye amri, sio sawa na walimu wao. Kumbe kuna namna unaweza kuwa mtu mwenye amri, lakini hiyo namna ni maombi. Watu hawabadiliki kwa sababu sisi wenyewe ni tia maji tia maji kwenye maombi. Nafikiri umeziangalia picha nani hata zile ambazo nilikuwa nahubiri mitaani. Moja wapo unakumbuka nilikuwa Mwanza, mvua inanyesha, watu tuko ni soko fulani, nahubiri kwenye mvua. Mama mmoja anasikiliza, kuna klabu ya pombe pale, watu wote wanamjua ni maraya, anajiuza na ni mlevi muda wote. Mchana analewa, usiku anajiuza. Anasikiliza mimi nahubiri hapa Injili. Nikashangaa mtu ametoka huku, watu wote wanashangaa, hadi waliokuwa wamekaa pembeni kwa ajili ya mvua walisogea. Hawaamini macho yao, ni dada fulani. Kasikia sijaita watu kuokoka, kaja kaanguka miguuni pangu, amenishika miguu analia.
Nataka kubadilika. Sijamaliza kuhubiri. Wewe unafikiria yale maneno unayosoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2, walipoyasikia maneno ya Petro, mioyo yao ikachoma. Unafikiri ilichomwa na mipasho? Ewe mtenda dhambi, wewe utakuwa kuni jehanamu. Hamna, sio huo upumbavu tunaohubiri sisi. Hamna. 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 Tubadilike. Hiyo sio injili, ni kelele. Hamna. Mtu anaweza akaongea kwa maneno ya kawaida kabisa, tena kwa toni ya chini, ila kila likikuingia halikuachi. Mtu mmoja aliniambia hivi, mimi nimebadilika. Mwanzoni sikuwa nakupenda kwa sababu unacheka kwa dharau. Eti nacheka kwa dharau, yeye anacheka kwa dharau. Nacheka kwa dharau. Kwa hiyo kicheko chako kibaya. Lakini baadaye nikaanza kusikiliza kile kicheko, ukicheka ndo point inaingia. Nimebadilika. Yaani hadi kucheka kunabadilisha. Rafiki. Mimi usiniambie hakuna mfumo wa kufundisha rasmi kwamba wote tufundishe kama Mwakasege au tufundishe kama Mwalimu Onesmo au kama, what we need is power. Sema power. Anyway, tuendelee bwana. Leo nikutajie watu ambao sikutajia na maisha yao ya maombi, watu wakuu wa zamani. Daudi alikuwa mwombaji. Watu wengi sidhani kama ni wote wanajua. Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. Daudi alikuwa mfalme, lakini bado alikuwa ni mashine ya maombi. Nguvu yake Daudi haikuwa